Aprili 22, historia mpya iliandikwa kwa wanawake wengi Tanzania kushuhudia kwa mara ya kwanza mwanamke akilihutubia bunge kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyewe mara kadhaa amekuwa akitahadharisha kwamba jinsia yake isiwe mjadala, kwamba Mungu hajaumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo makini kwa mwanaume. Yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana uzoefu wa kutosha kujaa katika kiti na kuifikisha Tanzania kwenye matarajio yake. Hotuba yake ya zaidi ya dakika 90 ilisindikizwa na shangwe kubwa sana kwa wabunge na wageni waalikwa mara kwa mara, kama ishara ya kuridhika na mipango na mikakati yake. Miongoni mwa mambo ambayo yalipokelewa kwa shangwe kubwa ni pale aliposema, na hapa namnukuu, tutasimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya watumishi ikiwemo swala la kupandisha mishahara na vyeo. Hii ndio hoja kuu inayotukutanisha hapa. Mimi ni Faraja Sendegea katika Mizani ya Wiki. Studioni tunaye Dr. Thea Ntara, huyu ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha kundi la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Karibu sana.
Asante sana.
Ulikuwepo bungeni wakati wa hotuba, usingekosa bila shaka.
Ndio, nilikuwepo. Nilikuwepo.
Karibu sana. Lakini tunaye Mashaka Khalfan Ngole. Huyu ni wakili wa kujitegemea lakini pia akijikita zaidi katika sheria za kazi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, yako mengi ambayo tungeweza kuyajadili kuhusiana na hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameitoa bungeni. Nasema ni kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza, japo tayari tushapata kusikia hotuba zake mara kadhaa katika matukio ya kuwaapisha wateule wake, lakini hii kwa maana ya kuanzisha mwendo wa awamu yake ya sita kulihutubia bunge ni mara ya kwanza. Yako mengi ambayo tungeweza kujadili, lakini tujaribu kujikita katika moja kati ya maeneo ambayo aliyasisitiza katika hotuba yake, na hili ni swala zima la utumishi wa umma. Khalfan, nianzie kwako kama wakili. Nipe tathmini yako ya jumla unapotafakari kauli ya rais katika hotuba yake kwenye eneo la utumishi wa umma.
Kwa ujumla, hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuja kwa wakati muafaka kabisa, na watumishi kwa ujumla wamekuwa wakitegemea kumsikia Mheshimiwa Rais akizungumzia swala zima la kufanya mapitio ya mishahara wanayolipwa ili walau waone inaweza kuendana na mchango wao katika jamii. Swala la mishahara limekuwa gumzo kwa kipindi kirefu sana. Wafanyakazi, watumishi kwa ujumla wamekuwa wakizungumza na wakitegemea kwamba serikali itaitikia kwenye hili. Kwa hiyo nasema mtazamo wangu ni kwamba hotuba ya rais imekuja wakati muafaka. Ndio.
Lakini ukiangalia eneo hilo alitumia sentensi chache kuliko aliposisitiza swala la wajibu. Alisema ni kinukuu kwamba serikali ya awamu ya sita kama ilivyokuwa awamu ya tano itaendeleza jitihada za kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma. Hilo ndio ulikuwa msingi wa hoja hii ya kwenda kuwatia moyo watumishi kwamba mishahara na madaraja yatapanda, lakini swala la nidhamu bado liko pale pale. Dr. Karibu nikusikie kidogo kwenye eneo hilo.
Kwanza kabisa na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake iliyoleta matumaini sana kwa wafanyakazi. Na kama alivyosema nidhamu, alikuwa na maana kwamba hata kama sisi watumishi bado tunadai kwamba maslahi yetu ni madogo, lakini kwamba na sisi tuwajibike. Tuwajibike na tuwe na nidhamu. Na mimi nina imani hiyo kwa sababu ukichukulia historia ya Mheshimiwa Rais, amepitia huko kwenye utumishi na alikuwa anasema kabisa kwamba kulikuwa na changamoto katika utumishi sehemu nyingine ambazo alifanya kazi, lakini hata hivyo kwa kusema hivyo tu utajua kabisa kwamba huyu anajua matatizo na madhila ya watumishi. Kwa hiyo mimi nina imani atalifanyia kazi sana hilo suala la watumishi na mishahara yao au na zile stahiki zao.
Stahiki.
Yeah.
Nikushukuru. Na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni swala la kuwa na mfumo wa kupima ule uwajibikaji. Yaani unampima au unampa majukumu mtumishi, lakini katika mazingira ambayo unaweza ukapima.
Sawa, mimi niseme tu kwa nichukulie mimi binafsi nilipokuwa mtumishi, kuna zile fomu najaza.
Lakini mimi nafikiri alilisema hilo kwa sababu ameona kabisa kwamba mtu si unaweza ukajaza kitu chochote. Unaweza ukajaza jambo lolote la kukufurahisha wewe au la kwako ambalo zuri na sio baya. Lakini kinachotakiwa ni mtu mwingine ndio aone na kukujazia wewe sifa au mambo uliyoyafanya. Lakini ile fomu ambayo wewe unatakiwa ujaze, sijui nimefanya hivi, nimefanya hivi, mtu anaweza akajaza chochote. Kwa hiyo hilo eneo mimi nafikiri hapo nimempongeza sana Rais. Nafikiri amegundua kwamba pale hatuendi sawa. Lazima tutafute mechanism au niseme njia nyingine nzuri zaidi ya kuona kabisa kwamba upimaji huo unakuwa ni upimaji wa ukweli, wa uhakika. Yeah.
Malengo yanayopimika, sio?
Malengo yanayopimika.
Wewe ulikuwa mtumishi, umekuwa kiongozi. Ukiwa kwenye nafasi ya kutizama hilo, nadhani litatekelezeka vipi?
Hilo linaweza kutekelezeka tu kama sisi tunajipanga, kwa sababu kwanza unapotaka kuleta sasa namna gani tunajipima malengo, lazima tukae sasa tutafute vigezo. Tutatafuta vigezo, unakaa chini unatafuta vigezo kwamba tutakuwa na vigezo hivi na hivi. Wataalamu wakae waseme jamani, kumpima mtu lazima tuwe na vigezo, viashiria vinawekwa vizuri, alafu hata yule anayejaza anakujazia vizuri. Kwa mfano mimi niliwahi kuwa katibu tawala wa mkoa. Fomu yangu ya utendaji wangu wa kazi alinijazia mkuu wa mkoa. Sasa huwezi kujua yeye amejaza nini, lakini na mimi nilikuwa nawajazia wakurugenzi. Nawajazia wakurugenzi. Sasa unaangalia kuna vigezo pale, kuna vitu vimepangwa pale, unaangalia hiki, unaangalia hiki, unaangalia hiki. Sasa vile vigezo navyo viangaliwe. Anavyosema hivi ana maana kwamba the whole thing iangaliwe upya, ili mtu huyu kweli akitathminiwa, hata akaja mtu wa pili avikute vile kweli vinaendeana. Lakini mimi leo nampima mtu, anakuja mtendaji mwingine, labda katibu tawala mwingine, anaanza kumwasesi au kuangalia vya John, anasema mbona huyu alimwandikia vitu vya uongo. Kwa hiyo hapo lazima tukae chini tutengeneze, wazungu wanasema tu formulate kabisa vigezo vile ambavyo vitapimika. Lakini tusiweke tu vitu yani vya kubunibuni tu.
Wakili, Rais anasema OPRAS iangaliwe upya. Hivi ni kitu gani hiki OPRAS kwa jicho la kisheria?
OPRES. Na unajua katika uwanja wa kazi na masuala ya ajira kwa ujumla, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanawagusa wafanyakazi wenyewe, mambo ambayo kwa namna nyingine yanawanyima fursa wafanyakazi kuweza kufanya kazi na kutoa mchango wao katika jamii. Nadhani hapa ndo ambapo panapomfanya Mheshimiwa Rais azungumzie hili. Wafanyakazi wanapokuwa katika nafasi za ajira zao, wanatakiwa waachiwe fursa na wao waweze kutumika, wasikandamizwe, wasiminywe kana kwamba ni watu ambao wamepelekwa sehemu kama vile sio watu ambao wanatakiwa wathaminiwe. Hapa ndo mahala ambapo alikuwa anakusudia Mheshimiwa Rais kwa mtazamo wangu.
Sawa. Ni kitu gani hiki kinaitwa OPRAS, eh? Ukiangalia katika maelezo aliyotoa kwamba mfumo uliopo wa sasa ikiwemo ni mikataba kati ya kiongozi na walio chini yake na ile OPRAS, ile fomu ambayo alikuwa anaizungumza hapa Dokta, kwamba itaangaliwa upya, si ndio? Kwamba mfumo huo uangaliwe upya kwa ajili ya kupima utumishi na malengo ambayo mtumishi anakuwa amewekewa.
Kama nilivyosema awali, nadhani ndio hiyo kwa ujumla, kwa upana wake. Unajua uwanja wa masuala ya ajira ni mpana sana, na wanafanyakazi wanatakiwa wapimwe, watathminiwe na wawe wanapewa nafasi ya kutizamwa kama watu ambao ni sehemu katika jamii, ni sehemu ya watu ambao tunahitaji mchango wao katika ujenzi wa taifa letu. Sawa sawa. Kwa hiyo nadhani hilo ndo amekusudia kutaka kuona kwamba basi waajiri au sisi kama taifa tunathamini michango ya wafanyakazi ndani ya jamii yetu, ndani ya mashirika yetu, ndani ya taasisi za umma. Nadhani hilo ndo kusudio hasa.
Nirudi kwako Dokta. Umekuwa mtumishi na kiongozi. Hii inayoitwa OPRAS, hii fomu ambayo umekuwa ukiizungumzia, inajazwa na mtu ambaye ni kiongozi wako.
Ndio.
Lakini wewe huna nafasi ya kujua amejaza nini ili ujiridhishe kwamba hiki ninachoambiwa kwamba nimefanya au nimeshindwa kufanya kinanihusu mimi na si changu. Yaani hupati nafasi hiyo ya kujadiliana na mkubwa wako.
Hupati nafasi. Mimi naona hupati nafasi kwa sababu mimi nilihusika pia kujaza fomu kwa ajili ya wakurugenzi. Lakini wao hawakuhusika kufanya nini? Kuangalia nini nawaandikia.
Wamejazwa nini?
Sasa kama unavyosema, sasa hapo inategemea. Kwa mfano mimi nina chuki binafsi, nina wivu na mfanyakazi fulani namjazia. Sitaweza kujaza A na kama nastahili A kwenye eneo fulani. Mashirikiano, sijui utendaji wa kazi, uaminifu. Naweza nikampa C, C, D, D. Kwa hiyo yeye haoni, maanake ni siri, unajaza, unaweka kwenye bahasha, zinakwenda. Kwa hiyo hiyo nayo ina tatizo. Aha. Lakini tungekuwa kweli tuko waaminifu, binadamu tuna kazi unajua. Tungekuwa tuko waaminifu katika kujaza ile. Mimi nakuita wewe kaa hapa. Sasa bwana, katika uaminifu wewe hapa una tatizo. Unakumbuka kuna jambo hili na hili ulilifanya, hukufanya vizuri. Hapa bwana unastahili C, anakubali, unajaza. Wewe bwana, katika utendaji wako wa kazi, ukipewa kazi katika ule utendaji wako wa kazi, you are very competent. You are very competent. You are good. Unastahili A, mnakubaliana. Lakini hatuwezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Huko hatuwezi kufika, ndio binadamu tulivyo. Yani nasema kama ingekuwa hiyo OPRAS inafanyika kwa mtindo huo, mtu kabisa unamtathmini na yeye mwenyewe anakubali, anasema ni kweli, mnajaza vizuri, inakwenda, ingekuwa ingekuwa valid. Yani ingekuwa na, sijui niseme na uzito. Na uzito na ukweli. Lakini kwa sababu ni kitu amejaza, nimekuambia mimi leo nilikuwa katibu tawala wa mkoa, lakini fomu yangu alinijazia mkuu wa mkoa, hata sijui alijaza nini.
Labda alijaza vizuri ndio maana umeendelea kupeta.
Lakini mimi alijaza vibaya, alijaza vizuri sijui, ila naamini alinijazia vizuri, lakini nilistaafu kwa manufaa, nilistaafu kwa nini? Kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo sikustaafu kwa kufukuzwa. Kwa hiyo naamini alinijazia vizuri. Labda nilipata B+.
Lakini hujui.
Lakini sijui. Labda leo kwa sababu naongea hapa tasikia, labda atanipigia kwamba Tea nilikujazia A.
Katika maeneo. Bwana Wakili, labda hilo analolisema ndilo nadhani rais anazungumza habari za kuangalia upya huu mfumo wa kufanya tathmini ya malengo ya watumishi waliowekewa. Kuwa na mfumo wa uwazi katika kumtathmini mtumishi aliye chini.
Ni kweli, na kiukweli amelielezea vizuri sana dokta hapa, na alichokigusia yeye ni kutokana na maisha aliyoishi, ametoka huko na amelieleza kwa namna ambavyo linatokea. Na nadhani hilo ndo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametaka tuone tunaelekea huko. Twende tukaonyeshe kwamba kweli kabisa unachompa mtu ni haki yake, anastahili kupata hicho, na sio kumminya kwa namna fulani na kumnyima ile nafasi ya kuitumikia taifa, kwa sababu unapomkandamiza, unapompima ukampa kiwango ambacho sio anachostahili, maana yake unaweza kukuta unamuondoa kwenye nafasi ya ajira kwa kuhisi kwamba hafai kushika ile nafasi, kitu ambacho kitamnyima kuchangia mchango wake wa taaluma unaotokana na taaluma yake kwenye jamhuri hii ambayo sote tuna wajibu wa kuijenga. Nadhani hilo ndio kusudio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dokta, nimeshuhudia baadhi ya taasisi za sekta binafsi wakitumia mtindo huo unaopendekeza wa uwazi kwamba kiongozi na mtumishi mwenzake aliye chini yake wanakaa pamoja na kupita hatua kwa hatua kwa vigezo vilivyoainishwa na taasisi husika na kukubaliana kwamba hapa unastahili hiki na hapa unastahili hiki, wote kwa pamoja. Sasa ikiwa ndivyo ambavyo labda serikalini itaenda kufanyika pia kwa mujibu wa maelezo ya rais kwamba hilo jambo liangaliwe upya, ikiwa ndivyo hivyo, Itakuwaje ikiwa mtumishi aliye chini anayefanyiwa tathmini haridhiki na hicho unachomwambia au mnachoshauriana kwamba bana, hapa unastahili hiki, naye anasema hapana, mimi si stahili hii na stahili hii?
Sasa hapo kama kweli mna, kwa sababu unapompa ile alama lazima kutakuwa na evidence.
Ushahidi.
Ushahidi utakuwepo. Sasa kama anasema tu sistahili, atakuwa yani ni mbishi tu. Sasa nikuulize, kwa mfano mtu unampa A, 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 anaweza kusema mimi sistahili hizo A zote? Sasa lazima tufikie wakati, ndio kama nilivyosema, tufikie wakati tukubali ukweli. Tatizo hapa nasema bado ni kubwa, na Mheshimiwa Rais sijui atapanga timu gani hiyo ikae chini iangalie vizuri tena hiyo OPRAS, kwa sababu kweli tatizo ni kubwa sana. Kuna hizi tunasema uelewa tofauti ndani ya binadamu, ndani ya binadamu. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba sio wote tuko sawa. Yaani mtu anaweza tu akasema wewe bwana una hili tatizo na mkabishana pale, msifikie mwafaka. Sasa inategemea, mnaweza kubishana, kumbe yule bosi yuko sawa au yule bosi hayuko sawa. Ni tatizo kubwa sana. Yaani hili jambo linataka uaminifu katika kulitenda. Yaani linataka uaminifu na linataka ukweli, na sio kufanya tu yani kwa sababu yule anayetakiwa kuandikiwa ripoti anabisha tu kwa sababu anataka aandikiwe vizuri na huyu anatoa tu. Yaani anatakiwa wote pale tuwe wa kweli, kwamba anakiri mimi hapa sio mzuri, kweli mimi hapa sifanyi vizuri, lakini huko tunaweza. Mtu anaweza akakubali makosa, ndugu mtangazaji, wewe unaweza kukubali kweli?
Mbele ya sheria watu wanakubali, wengine wanakana.
Yaani nakuta hilo ndio nimesema ni gumu, lakini tumwache Mheshimiwa Rais, ana vyombo yaani maana wataalamu. Mimi nafikiri watakaa watakuja na kuandika kitu kabisa. Ndio maana mtangazaji, nije nikwambie, ndio maana hata hizo OPRAS huyu Mheshimiwa Rais amegundua jambo. Mtu anaweza kaandikiwa vizuri sana, labda ni mtoto wa shangazi yangu anaandikiwa vizuri.
Wakati sio vizuri sana,
Sasa mnamkuta mtu amepanda tu mara moja amekuwa sijui nani. Yametokea hayo. Kuja kwenye utekelezaji huko au utendaji tunaona ni vurugu, mpaka unasema hivi huyu, tunaanza kumlaumu rais au kiongozi yoyote aliyemteua. Hivi huyu alimteuaje jamani? Mbona yuko hivi? Mambo hayo ya kuandikiana ripoti. Ya kuandikiana ripoti.
zilizopakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
Alafu mwingine mnamuona, jamani huyu mbona hawamuoni? Mbona he is very good, yani you can't even tell. Lakini yuko pale pale kwa sababu ameandikiwa labda vibaya. Kwa hiyo hii Mheshimiwa Rais mimi nimpongeze sana kwa hili, ameliona. Ameliona kwamba vyombo vyetu, vyombo vya dola hivyo vinavyoangalia na kuchunguza, vyombo vya kwenye taasisi husika kama ni wizara, vikikaa pamoja, huyu analeta na huyu analeta, alafu anampa Mheshimiwa Rais, kumbe huyu kweli anastahili. Maana wakati mwingine wananchi huku si unasikia huko mitaani wanaweza kumlaumu tu, sasa Mheshimiwa Rais huyu amemteuaje, amemteuaje? Lakini ni sisi wenyewe, wakati mwingine ni sisi wenyewe. Lakini na yeye ameshafanya kazi, amefanya kazi sana kama mtumishi wa kawaida Zanzibar, amefanya kazi baraza la mawaziri, wakilishi, akaja kufanya kazi baraza ila waziri.
Mawaziri,
Kwa wale ambao amekuwa nao anaweza kuwa amewafahamu vizuri. Lakini kwa hawa ambao bado sasa wako huku chini wanataka wapande, hawa inabidi tumsaidie.
tumpe ripoti za kweli.
Tumpe ripoti za ukweli na sio za kubebana wala sio za kugandamizana. Yeah.
Nije kwako Bwana Wakili Mashaka Halfan Ngole. Katika jicho la sheria sasa tuangalie sheria zinazungumzaje linapokuja swala la mtumishi kutaka kupanda cheo au daraja kwa lugha nyingine. Sheria zikoje?
Kwanza nianzie mbali, nianzie kwa kusema kwamba sheria imetupa nafasi wafanyakazi, iwe kwenye wafanyakazi wa utumishi wa umma hata kwenye ajira za binafsi.
Sekta binafsi.
Wafanyakazi wanastahili kupata nafasi ya kupanda daraja kwa sababu mfanyakazi anapotumikia nafasi ile kwa muda mrefu Asipopandishwa daraja ni unamnyima ile kitu wanaita incentives. Kwanza unamnyima, ni haki yake kupanda daraja. Sheria imesema hivyo, sheria imeweka wazi wafanyakazi akitumikia baada ya muda fulani, sheria ilivyoelekeza kwa nafasi yake inabidi asogee apande nafasi ya juu yake. Lakini nia ya sheria, watunzi wa sheria walikusudia kutaka kumfanya, kuna kitu kinaitwa incentives. Yani unampa motisha mfanyakazi. Ukifanya kazi ukaitumikia ofisi yako, iwe sekta binafsi au sekta ya serikali kwa muda fulani, then unastahili kupanda daraja moja. Inamfanya anakuwa anajihisi kwamba nifanye kazi kwa ufanisi ili nipande, nikifanya vizuri nitapanda. Sheria imesema, imeweka hiyo utaratibu wa namna ya kumpandisha mtu, vigezo vinazingatiwa ambavyo vimetajwa na sheria husika, lakini objectives au kusudio la sheria ni kutoa motisha kwa mfanyakazi na kumfanya atumike vya kutosha kwenye ile nafasi. Kwa hiyo sheria imekava sehemu hii yote, imetizama wafanyakazi wanastahili kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, yani hatua moja ya chini kupanda kwenda hatua ya juu, lakini kusudio likiwa ni hilo ambalo nimelieleza awali. Sheria iko wazi, hamna sheria ambayo haisemi, na ndio maana hapa katikati umesikia watu wanasema sisi tumekuwa walimu muda mrefu hatujapanda madaraja. Sheria inatutaka tupandishwe madaraja, lakini hakuna kilichofanyika. Watu wameshindwa kutimiza wajibu wao kuhakikisha hao wanatoka sehemu ile wanasogea juu yake. Matokeo yake una watu wamerundikana sehemu katika ngazi moja ya ajira. Yes.
Na mtu kutopanda daraja na alistahili inaweza kutafsiri nini kwake kama mtumishi?
Mtumishi yule lazima atasema tu nimeonewa, nimenyimwa haki yangu. Atalalamika, atahuzunika, na hata motivation, ile ari ya kufanya kazi inapungua, inapungua sana kwa watumishi. Lakini mtumishi akikuwa anapandishwa daraja, kwanza inamletea furaha psychologically, ana furaha, ameona kabisa kwamba taasisi yangu au idara imenitambua, imenitambua. Kama nilivyosema wakati fulani kwamba binadamu au mfanyakazi, sema mfanyakazi au binadamu, kinachompa furaha sio fedha tu, sio chakula, sio gari, sio nini, kutambulika. Na unapompandisha cheo umemtambua, umemtambua, anasikia raha kwamba wewe umetambua utumishi wake, kwa hiyo utumishi wake huyo umempandisha cheo. Lakini kupanda cheo mara nyingi kunaendeana na mshahara, sio? Kwa hiyo ukimpandisha cheo atajua kabisa kwamba hata kipato changu kinafanya nini, kinaongezeka. Na watu wote tunafanya kazi tunahitaji fedha wote, asiseme mtu mimi nafanya kazi sijui najitolea. Sasa hivi hata makanisani, kila mahali watu wanataka nini? Fedha, ili waweze kujikimu na maisha.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa nje ya sheria, ya utaratibu ule wa kisheria wa mtu kupanda cheo ama kupata motisha. Kuna motisha ya kisheria na kuna motisha ambayo inaweza isiwe ya kisheria lakini ukawatia moyo watumishi. Hebu nisikie kutoka kwako.
Inategemea sasa na sehemu mtu anayofanya kazi. Kama unavyosema kuna ile ya kisheria, mtu anaweza akapata motisha, kuna ya kisheria, lakini pia nje ya sheria, wewe kama una eneo lako unaloweza kumpa mtu motisha, unaweza ukampa. Kwa mfano kama nyinyi watu wa media, kwa Azam, ITV, wafanyakazi wamefanya vizuri, kwa nini usiwape motisha? Zamani wafanyakazi wa benki kwa mfano walikuwa wanapewa sijui naita bonus, Wakifanya kazi wanapewa bonus, ilikuwa motisha kwao. Lakini na wafanyakazi wa maeneo mengine yote na hasa private sector, wao wana wigo mpana wa kutoa motisha nje ya zile zilizoko katika maandishi au katika makubaliano kisheria, lakini wao wana uwanja mpana wa kuwasaidia wafanyakazi wao kuwapa motisha. Lakini huko nako ambako ni jambo gumu sana, lakini wao ndio wana nafasi. Hizi private sector wana nafasi kubwa sana ya kuwapa watu motisha. Kama nyinyi watu wa Azam, waandishi wa habari mfano, mnatakiwa mpewe motisha.
Mnatakiwa mpewe licha ya mishahara yenu ambayo mimi nafahamu kwamba mishahara yenu kwa kweli ni midogo, na ndio tunachopigania sasa hivi, mishahara ya watumishi wote, public sector na private sector. Mheshimiwa Rais, mimi nina imani kubwa sana ataiangalia. Na mimi hasa kwangu huko kwenye private sector huko watumishi wanaonewa sana. Watumishi wanaonewa sana, ndugu mtangazaji. Mahotelini, viwandani, ukipita huko wanalalamika sana. Kwa hiyo mimi na imani Mheshimiwa Rais alivyozungumza hili swala kwamba tuangalie hizo OPRAS, nia yake kubwa sana ni kuja kufanya marekebisho. Lakini OPRAS iko huko serikalini. Huko kwenye private sector hatujui kama kuna OPRAS. Na huko kwenye private sector sisi tunajua kwamba mnaweza mkawa wote wafanyakazi eneo moja, lakini kila mtu ana mshahara wake. Sasa hilo nalo nafikiri ataliangalia. Wewe ulisikia bungeni wakiongea hasa hata kima cha chini, wakasema jamani, huko kwenye private sector kima cha chini bado sijui ni shilingi 200,000 sijui laki. Kwa hiyo wabunge wanafahamu hilo na nafikiri litafanyiwa kazi. Mimi nina imani sana na awamu ya 6.
Bwana Mashaka, sheria inapozungumza habari ya motisha mtumishi kwa maana ya kupanda daraja au vyovyote vile ambavyo inasema, ukimsikiliza rais mtu anaweza akafikiri tu kwamba huyu anazungumzia watumishi ambao ni wa serikali tu, watumishi wa sekta binafsi labda haiwahusu. Ina cross cut, inavuka mipaka sheria kiasi gani kwenda sekta binafsi na kutengeneza huo wajibu wa sekta binafsi kuitekeleza?
Ni kweli, niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais hakuwa anakusudia kwamba yeye ameenda kuwazungumzia watumishi wa umma peke yake. Mheshimiwa Rais amezungumzia sekta zote, iwe binafsi ama sekta ya umma. Nia ni kuwapa maslahi bora wafanyakazi wa Tanzania. Serikali au taifa kwa ujumla linachohitaji ni kwamba wafanyakazi waweze kupewa kile wanachostahili kutokana na mchango wao katika ujenzi wa taifa. Lakini pia nia ni kuijenga taifa letu kupitia mchango huo unaotokana na wafanyakazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewatizama wote, kauli yake hakuwa anamkusudia mfanyakazi wa umma peke yake. Kwa hiyo hilo ndo kusudio, na anapozungumzia swala, tumezungumzia hiyo operation kwa upande wa unaweza ukaitizama anataka kulenga kwamba anawazungumzia watumishi wa umma, lakini pia hata wafanyakazi au hata masuala ya motisha tuliyosema, hata wafanyakazi binafsi unategemea na wenyewe wanatakiwa pia wajisikie kwamba wanapata fursa ya kuitumikia taifa lao na kwa maslahi yale ambayo wanastahili. Na pia hapa dokta amelizungumzia hata swala la upimaji kwenye sekta binafsi, wafanyakazi wanapimwa na sheria huwa inaelekeza kuna kitu wanaita wafanyakazi huwa wanakuwa kwenye kipindi cha uangalizi kinaitwa probation. Kipindi kile ndio kipindi cha upimaji. Mfanyakazi anapimwa kuangaliwa kama ataweza kuendana na nafasi hii ya ajira. Basi sheria imeelekeza hivyo. Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 imetaka wafanyakazi wapite kwenye kipindi hicho pale wanapoajiriwa tu. Nia ni kutaka kuona anafaa kwa hii nafasi, na kama anafaa basi akipewa asije akaonekana baadaye anaondolewa eti kwa sababu ameshindwa kutekeleza jambo fulani ukasema hafai. Ulishampima awali ukasema anafaa, ulimweka kwenye kipindi cha uangalizi.
Lakini kipimo kinabidi kiendelee sasa.
Kipimo
Lakini katika sura nyingine. Hatua ya kwanza ni kumwangalia anastahili kwenye hii kazi tunayotaka kumpa.
ni kweli
Anastahili, ndio. Ameshapewa kazi, anaendelea na kazi, lakini sinabidi uendelee sasa kupima yale malengo unayompatia.
kabisa, wala hujakosea ndugu mtangazaji. Sheria imesema ya kwamba sheria ya kazi na ya ajira na mahusiano kazini inasema mfanyakazi akiwa kazini, ukiona we kama mwajiri anayumba, basi kipindi kile unaweza ukamtafuta kujua ni nini kinachomfanya ayumbe, kwa maana ashindwe kufikia yale malengo kama mwajiri umeyaweka na ulimpa hayo malengo yeye ayatimize. Unaweza ukatizama namna gani aidha kumboresha ili arudi kwenye ile standard aliyoingia nayo, kile kiwango alichokuwa amefikia, ama unaweza ukaona Nafasi hii pengine haendani nayo, umpeleke kwenye nafasi nyingine. Lakini hapo ni baada ya kumuingiza kwenye hizi training, mafunzo, ukiona analegalega au kujua mwingine inawezekana na matatizo binafsi ambayo yanapelekea ashindwe kuendelea kwenye kile kiwango alichokuwa ameingia nacho. Kwa hiyo hapo utajua.
Lakini Mashaka, mimi hoja yangu hapa ni kuhusiana na sheria inavyovuka mipaka pande zote mbili, kwamba sekta binafsi na utumishi wa umma. Kuna sheria ambazo sekta binafsi ni lazima wazitekeleze, si ndio? Ziko wazi kabisa, kwa mfano kuchangia mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini suala la mtumishi na hizo stahiki zake kupanda madaraja na mishahara, mahali gani unaweza ukambana mtu wa sekta binafsi kufanya hivyo kisheria?
Hilo nililotaka kulisema ni kwamba yapo mambo ambayo yanaingiliana kwenye wafanyakazi bila kujali kama hawa ni wafanyakazi wa umma au hawa ni wafanyakazi wa sekta binafsi.
Kwa mfano kulipa kodi, sio?
Kabisa kabisa. Kwa hivyo na sheria yenyewe inawabana watu wote, inawatizama wote kama wafanyakazi, haimtizami kama mfanyakazi wa umma. Sheria imetungwa, ipo, zipo sheria kwenye masuala mengi tu ambayo tunaingiliana wafanyakazi wa sekta binafsi na wa sekta ya serikali, sekta ya umma, inawabana wote kwa pamoja. Mambo hayo ndo kama uliyosema hayo na mambo mengi tu ambayo yapo. Kwa hiyo sheria inaingia kote kote. Yes.
Dokta, nasikia kutoka kwako kwenye hoja hiyo.
Mimi niseme tu kwamba nakumbuka kuna wakati sijui kulikuwa na chombo kiliundwa kutoa kama waraka kwamba kuanzia sasa mishahara ya chini, kwa mfano mshahara unasema kima cha chini, kima cha chini kwa sekta binafsi kitakuwa namna hii. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba hizi sheria sisi wenyewe tunaziweka. Kwa hiyo tunaposema eti sheria hii itoke huku kwenye umma iende kwenye private sector, ukiangalia kama alivyosema mwenzangu, hawa wafanyakazi wote ni wafanyakazi wa Tanzania. Alafu hizi sekta binafsi tunazozisema, serikali inazisifia mara nyingi sana. Sekta binafsi inaongeza uchumi, inasaidia ukuzaji wa viwanda na nini. Kwa hiyo mimi naona huko tunakokwenda tusije tukawa na sheria sijui niseme kandamizi, sheria ambazo zinawalenga tu kundi la wafanyakazi wa umma, alafu hawa wanaachwa. Kwa kusema hivyo ina maana kwamba kama kuna sheria zimekaa hazina zina ukakasi. Kwa hili alilolitamka Mheshimiwa Rais, mimi naona hatakuwa bias kwa watumishi, itaenda kuwalenga wote, ili watu wote, kama ni kodi, kama ni incentives, iangalie makundi yote. Na hicho chombo nakumbuka wakati huo kilikuwa kinaangalia pia sekta binafsi, wanataka chombo chao. Ndio wanataka chombo chao kwa sababu hata wale wanaosimamia hicho chombo utakuta wote wana mambo ya binafsi huku, yani labda ni wakurugenzi wa sekta binafsi. Lakini hawa wakikaa wakaitwa na serikali, hizi sheria zinaweza kuwa harmonized kabisa.
Tunalo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Ni bahati mbaya tu ilikuwa tuwe naye Tumaini Nyamhokya, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu hatukuweza kuungana naye akiwa pale Mwanza. Pengine angekuwa na nafasi ya kulizungumza hilo kwa uzuri zaidi. Lakini tunatumia uzoefu wako kama
Sasa hawa chama cha wafanyakazi hawa ndio wanatakiwa sasa walione hivyo. Na tunaposema chama cha wafanyakazi wajue kwamba ni wafanyakazi wote. Chama cha wafanyakazi sio kwamba ni wafanyakazi wa sekta za umma, yani public.
Tunaposema shirikisho, kila kundi lina aina yake ya chama.
Ndio, lakini baadaye si wanajumuishwa hao Sasa hawa ndio wanatakiwa waangalie.
ambayo tunakuwa na shirikisho.
Hawa ndio wanatakiwa waangalie kabisa, hasa wafanyakazi hawa wa sekta binafsi waangalie. Lakini mara nyingi watagusia wafanyakazi wa sekta ya umma. Lakini kumbe tunawasahau hawa ambao pia ni wengi na ndio wazalishaji, tunawasahau hawa.
Leo nenda sekta binafsi zote kuna malalamiko sana ya wafanyakazi. Kwa hiyo hawa ndio wanatakiwa hiki chombo chao wakae pamoja na chombo cha serikali. Sawa?
Naam, nije kwako Mashaka. Ukichukua maoni au mtizamo wa rais katika hotuba yake kuhusiana na utumishi wa umma, unaiona wapi nafasi ya vyama vya wafanyakazi katika kuhakikisha kwamba hili lengo la kuwasaidia watumishi kupanda na kuwajibika kimsingi linafikiwa?
Unajua huwezi ukazungumzia swala la wafanyakazi bila kuzungumzia vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi ni sehemu ya unapotaja swala zima la wafanyakazi, maslahi yao, uwajibikaji wao, kwa mujibu wa kisheria nazungumzia, lazima uhusishe vyama vya wafanyakazi kwa sababu tunasema ni wadau wa sehemu hiyo. Na kingine ambacho watu inabidi tufahamu, Watanzania wengi wafahamu, ni kwamba chama cha wafanyakazi huwa kinahusishwa moja, hichi ambacho kinahusika na masuala ya sekta binafsi kinahusishwa moja kwa moja kwenye kutizama, kwa mfano kwenye upande wa maslahi ya wafanyakazi. Chama ni cha wafanyakazi kinahusishwa katika kutengeneza maslahi ya wafanyakazi, lakini pia na chama cha waajiri kinahusika pia. Serikali inahusisha sekta zote, nini, vyama vyote hivi katika kuona kwa namna gani upande huu wa maslahi wanagusa upande wa mwajiri na wanagusa upande wa ni serikali ambayo ungeweza kusema ingesimamia masuala ya upande wa sekta ya umma, lakini hapana, inasema tunasimama na kuona upande wa sekta binafsi ni kwa namna gani na wao tunawasimamia, tunawasaidia kwenye kufikia kwenye malengo. Kwa hivyo vyama vya wafanyakazi vina sehemu yake na sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais anakipanga kinafikiwa, kwa sababu ni wadau wakubwa wa masuala ya ajira. Sio tu chama cha wafanyakazi na chama cha waajiri tusikiweke pembeni, kwa sababu na chenyewe kinahusika. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kuona kwenye kichana mshahara, kwenye masuala ya kupanda kutoka hatua moja kwenda nyingine, ngazi moja ya ajira kwenda nyingine, lazima uwahusishe hawa. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikitetea sana haki za wafanyakazi, vimekuwa vikipigania haki zao zikiwemo kupanda madaraja huku kwenye sekta binafsi, haki za maslahi yao.
Vimekuwa na nguvu hiyo katika hali halisi kwa Tanzania, umeona?
Wana nguvu kubwa sana. Kama umewahi kusikia kipindi nafikiri cha mheshimiwa cha awamu ya tano au ya nne, tulikisikia sana chama cha wafanyakazi vilikuwa vikisikika. Leo nasikia cha walimu, kesho nasikia cha wafanyakazi sijui wa viwandani. Vilikuwa vina sauti kubwa sana. Vilikuwa vikianza kudai haki za wafanyakazi, kila mtu anakisikia. Kwa hiyo kina nafasi, hatuwezi kuvitenganisha hivi vyama. Lakini pia kingine ambacho inabidi tufahamu ni kwamba serikali haijaiacha sekta binafsi pembeni. Serikali ina dinalo, inaenda nao sambamba, kwa sababu ukitizama kwenye swala hilo la mishahara kuna chombo ambacho kimeundwa na serikali, na ndio maana kunakuwa na kuna kipindi kinatangaza, serikali inatangaza kupitia kwa waziri mwenye dhamana, anatangaza kuhusiana dhamana ya utumishi, kiwango cha mshahara kwenye sekta binafsi kinapangwa na serikali kuu, lakini kinaenda kutumika huku kwenye sekta binafsi. Ukiachana na mambo ya mishahara, hizi ni wage orders nazungumzia ambazo imetoka mara ya mwisho imetoka 2013. Lakini pia serikali imetengeneza commission, Kiswahili tunaita Labor Commission,
Ni tume ya utumishi.
Yes, ambayo sio ile tume ya utumishi wa umma yenyewe, hii inasimamia Masuala ya ajira na mahusiano kazini kwenye sekta binafsi, lakini ni ya serikali.
Kazi.
Ni chombo ambacho kipo, kazi yake kuona kwamba waajiri wa sekta binafsi wanatimiza yale ambayo serikali inataka yafanywe, ili isiwaache pembeni, isije ikajikuta inaenda tu na utumishi wa umma, hawa inawaacha wanajiendesha wenyewe, matokeo yake wanakandamizwa wafanyakazi. Kama hapa katikati tulisikia swala la mikataba tu, mikataba ya ajira, serikali ilikuwa inaingilia kuona kwamba kunakuwa na mikataba ya madereva yenye kuendana na sheria, yenye kukidhi Matakwa ya sheria na ambayo inakuwa na inajali wafanyakazi wake. Kwa hiyo serikali haijaiacha sekta binafsi, inaenda nao na inawahusisha wadau.
Waliita mikataba ya hali bora.
Yes, mikataba ya hali bora. Kwa hiyo wadau hawa ni muhimu, serikali inawatumia. Ukiwagusa serikali watakwambia tumehusisha chama cha wafanyakazi, tumehusisha shirikisho la vyama vya wafanyakazi, tumehusisha chama cha waajiri katika hili jambo, kwa sababu ni wadau wetu wote, inabidi tuende nao pamoja.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Asante kwa uamuzi wako mzuri. Mimi ni Faraja Sendegea na hapa studio tunaye Dr. Thea Ntara. Huyu ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha kundi la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, lakini pia tunaye Mashaka Halfani Ngole. Huyu ni wakili wa kujitegemea lakini amejikita pia katika sheria za kazi. Ilikuwa tuwe naye Tumaini Nyamhokya, rais wa shirikisho, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu hatukuweza kuwa naye hapa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Dokta, bungeni tunawakilisha vyuo na taasisi za elimu ya juu, kuna watumishi huko. Ajenda ambazo unafikiri ungetamani zipenye na kuingia kwa wabunge wengine na kuleta haya mabadiliko ya watu kutumika kwa tija lakini wakiwa na furaha. Zipi? Nisikie.
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, huko vyuoni kuna watumishi. Tuna wengine tunaposema vyuo vikuu wanafikiri tuko tu na wanafunzi. Lakini tunaposema vyuo vikuu ni wafanyakazi wa vyuo vikuu inayojumuisha wahadhiri pamoja na waendeshaji. Wote wale ndio tunasema vyuo vikuu. Lakini niseme tu kwamba hata wao nilikuwa naongea na baadhi ya watumishi wa vyuo vikuu wanasema hata wao sasa hivi wana imani na hasa wafanyakazi wa vyuo vikuu ambao sio wahadhiri. Wahadhiri wao kidogo wana unafuu, lakini wafanyakazi wale waendeshaji, kuna wakati walikuwa wanakaa wanasema mishahara yao iwe harmonized, ili na wao kwa sababu wanafanya kazi pale, ili kuwawezesha wahadhiri wafanye kazi, basi hata wao mishahara yao serikali iangalie. Lakini pia katika vyuo vikuu kuna wafanyakazi hawa ambao ni matechnician. Ukichukua vyuo vikuu hivi ambavyo ni technical, vina technical subjects, kwa mfano ukichukua MUST, Nelson Mandela, ukachukua na labda DIT, kundi hili la matechnician limeachwa sana. Sasa kwa sababu limeachwa, wale wafanyakazi wameachwa, hawapandi kuwa masenior au ma principal technician, wanakaa wanaona sisi hapa tutabaki hapa hapa kama ulivyosema, hatupandi, tupo tu. Kwa hiyo wanaamua kutoka pale, wanaenda kusoma for degree, kusomea degree, first degree au second degree. Sasa wakitoka pale tayari hili kundi hapa limepungua. Limepungua. Kwa hiyo tunachokosa ni nini sasa? Mwishoni tutakosa watu wa kufundisha hawa matechnician.
Watendaji,
Kwa hiyo huku kwenye field sasa tutakosa hawa mnayoita mafundi, fundi mchundo, kwa sababu ndio wanaofanya kazi.
fundi mchundo ambao ndio watendaji,
Maanake mtu akisha kwenda amechukua degree yake ya kwanza ya pili, hivi kweli ataenda akasema mimi na degree yangu ni wachache, mimi na degree yangu sasa napaka rangi, mimi na degree yangu hii nilionayo sasa.
atakuwa msimamizi, ya anataka kuwa fundi mkuu awasimamie
Sasa yeye tayari pale ni white collar job, tayari yeye ni boss. Kwa hiyo huku kwa wafanyakazi vyuo vikuu huku sasa tuna hili tatizo, wafanyakazi
ngazi yao.
wa ngazi fulani hii scheme of service zao lazima zirekebishwe. Zikirekebishwa wao maanake anabaki technician lakini anapanda, anaweza akawa senior technician au akawa principal technician, unaona? Kwa hiyo akishapanda anabaki pale, anaendelea kutufundisha. Ndugu mtangazaji, nilikuwa nasema tu kwa mfano leo hii hatuna walimu wa ufundi. Vyuo vyetu vya ufundi hakuna walimu kwa sababu ile ngazi ile hatujaitendea haki, na tunasema tunaenda kwenye uchumi wa viwanda. Sasa ile ngazi hatujaitendea haki, mafundi mchundo sijui nyundo wanazidi kupungua. Sasa lazima hapo turekebishe hilo la wafanyakazi.
Mafundi mchundo atapungua kwa sababu wazazi nao mtataka kila mtoto aende chuo kikuu, asome degree, awe dokta, profesa.
Wazazi wanapenda hivyo, lakini huwezi kujua kwa sababu nimesema tukirekebisha mtu anaweza kabaki pale.
Anabaki tu pale kwenye ile sehemu yake. Tatizo hapo ni ile scheme of service. Scheme of service. Na nije swala jingine labda kwa vyuo vikuu. Sasa hivi kuna tatizo la TCU, kuna TCU na NACTE. Wafanyakazi hawa wote wamekwenda shule moja. Nao kuna shida huko. Wote wako shule moja. Wewe una degree na mimi na degree. Wewe uko NACTE, mimi niko TCU. Mimi napata mshahara mkubwa, wewe unapata mshahara mdogo. Haya mambo yapo. Kwa hiyo nasema Mheshimiwa Rais ana kazi ya kuunda timu itakayokaa na kuharmonize hiyo hali. Kuharmonize kwamba yule kwa sababu yuko NACTE, je, hana elimu? Wote tulikuwa kwenye college moja, eh? Na haya sio katika vyuo tu, wewe ndugu mtangazaji unafahamu, haya yako sehemu nyingi. Mtu anasema yule mimi nimesoma naye, tulikuwa wote kwenye engineering, mwenzake anapata milioni 5, yeye huko anapata milioni 1, lakini wote elimu ile sawa na wamekwenda sawa. Sasa hilo liko katika sehemu nyingi sana za kazi. Harmonization of this salary, harmonization ya hizo scheme of service bado halijatulia. Halijatulia.
Bwana Mashaka, hivi sheria inasemaje kuhusiana na swala la kupanda kwa mshahara? Acha daraja. Ni kila mwaka mtumishi anapaswa kupandishwa mshahara ama utapanda mshahara kulingana na namna ambavyo tumezalisha ama ni kutokana na maamuzi ya mwajiri?
Kuna ukisoma sheria ya kazi kwa upande wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwa upande wa watumishi wa sekta binafsi, sheria inawaachia wafanyakazi na mwajiri wakubaliane namna gani ya kupandishiana mishahara. Sheria kabisa, sheria yenyewe ilichoweka ambacho serikali ndio inafanya, serikali kuu, ni kuweka kiwango cha chini cha mishahara.
Kwa sababu huko inategemea zaidi uzalishaji pia.
Kinachobakia ni hicho, ni kati ya mwajiri na mwajiriwa, na mwajiri atakwambia anapandisha mshahara kutokana na namna gani ameingiza. Uzalishaji ukiongezeka ndivyo anavyoona haja ya kuongeza mshahara. Lakini pia anaweza asiangalie tu uzalishaji, saa nyingine unaangalia na unataka ubaki na mfanyakazi, unataka umretain asiondoke. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapandisha mshahara licha ya kuwa uzalishaji wako haujaongezeka, kwa kuona tu huyu mfanyakazi labda ni technician, ni mtu muhimu, akiondoka nikipoteza nitapata kazi ya kuanza kumtrain mwingine. Unaamua ubaki naye umpandishie mshahara kila mwaka au kadri mnavyo renew mkataba, mnavyobadilisha mkataba wa awali kwenda kwenye mkataba mwingine, au mnaweza mkaseti. Kwa hiyo ni kazi ya mwajiri na mwajiriwa upande wa sekta binafsi. Lakini upande wa huku serikalini kuna vyombo ambavyo vinatizama, kuna pay commission, vinatizama maslahi ya wafanyakazi. Hapa katikati kulikuwa kuna reform ilifanyika kuanzia wameanza miaka ya 90, 94 na ilianza kufanya kazi 94 kwa muda maalum 94 mpaka 99 na 99 na kuendelea. Ilikuwa imeunganishwa pamoja na ile wanaita sectoral reform iliyokuwa ikifanyika. Walikuwa wana malengo ya kutizama mishahara kuona kama inaendana na kufanya hii harmonization ya mishahara, kuona kwanza inaendana na nafasi zao. Kuna wengine ni wafanyakazi ambao wanastahili kupata mishahara mikubwa lakini wanapata mishahara midogo. Kuna wengine wanapata mishahara midogo lakini wanastahili kupata mishahara mikubwa kutokana na mchango wao kwenye ujenzi au kwenye ofisi husika. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia iendane kwanza, kuiharmonize, lakini pia kuangalia mishahara inapanda kwa kila muda ambao wao wanaona wameuseti kama muda wa kupandisha mshahara. Grade tumesema zina muda wake, lazima zipande, lakini pia na mishahara serikalini inapanda. Mara nyingine inazingatia ukipanda cheo na mshahara unapanda, yani unavyohama grade moja kwenda nyingine. Ndo alipoiseti kwa sababu grade ile ina mshahara wake, haiwezi kufanana na ya chini. Ukisogea ndo serikalini kulivyo kwa asilimia kubwa, lakini kuna chombo kinachotizama maslahi ya wafanyakazi.
Labda tupate uzoefu wa mtumishi, ulikuwa utumishi wa umma kwa muda, ilikuwa mnapanda mshahara kila mwaka ama nini kilitokea?
Yeah. Kila mwaka kuna kitu kinaitwa increment.
Increment.
Kulikuwa na increment. Mimi nakumbuka toka nimeanza kazi kama mwalimu wa sekondari, Kulikuwa na increment. Sasa sijui kama sasa hivi ipo huko lakini kulikuwa na increment kama unavyosema, unajua ni kidogo, lakini kelele zinakuwa hakuna, sababu mtu anajua kabisa mwaka huu kimeongezeka hata kama ni kidogo. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo system ya increment, lakini pia kama alivyosema mwenzangu mwanasheria kwamba serikalini wanaangalia ikimfurahisha Mheshimiwa Rais kwamba watu hao wamefanya kazi vizuri, kwa kweli uchumi unapanda, basi na hao watu niwaongezee mshahara. Kwa hiyo kama mnakumbuka ilikuwa almost karibu kila mwaka ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 wafanyakazi wanajua hapa tutaongezwa mishahara. Lakini kuna kipindi nakumbuka Rais kama sio Mheshimiwa Kikwete walipandisha mishahara, lakini wakasema jamani, tusiwe tunatangaza. Kwa hiyo unajua mambo ya kutangaza mishahara, ukisema tu mshahara umeongezeka, bidhaa huku zinapanda bei. Kwa hiyo mimi naamini hii mishahara huenda ikawa inapanda inapandwa, lakini
Na sio lazima tutangaze.
Manake ni sisi wenyewe tu wananchi tuna roho mbaya. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunaumizana. Mshahara umepanda, wewe unapandisha.
Na huko unapandisha.
Mihogo ulinunua, mahindi ulinunua mwaka jana, mchele ulinunua mwaka jana, mshahara unapanda leo unapandisha tu. Unasema unafidia, mishahara imepanda bwana, na sisi huku vitu vimepanda. Yaani ilikuwa ni kitu kama hicho. Lakini mimi naamini bado kuna increment serikalini. Yeah.
Zimesalia siku chache tunafika Mei Mosi, siku ambayo inasubiriwa kwa shauku kama ilivyosubiriwa hotuba ya rais. Nini matarajio yako?
Mimi na matarajio yangu Mheshimiwa Rais atafanya kweli. Atafanya kweli. Sasa sijasema atafanya kweli.
Hiyo kweli ya namna gani?
Hiyo kweli ya namna gani, lakini na imani Mheshimiwa Rais atafanya kweli. Kama nilivyosema tusitangaze.
Mashaka.
Akitangaza tu utaona.
Mashaka, una neno la mwisho tunapoelekea mwisho?
Nachoweza kusisitiza hasa kwa hizi kwa wizara zinazohusika na masuala ya wafanyakazi, hasa Wizara ya Utumishi, kumekuwa na changamoto sana kwenye masuala ya upande wa masuala ya mfanyakazi anapopata kuachishwa kazi. Mamlaka zinamwachisha kazi, lakini akishaachishwa kazi anapotaka kukata, kwa mfano ameachishwa kazi kwa kutokana na utovu wa nidhamu, anaenda mamlaka ya juu yake kwa ajili ya kukata rufaa kupinga yale maamuzi ya chini. Kuna chombo cha juu kinaitwa Public Service Commission, yes, Tume ya Utumishi wa Umma kimekuwa kikikaa na rufaa za wafanyakazi kwa muda mrefu sana.
Tume ya Utumishi wa Umma? Kwa muda mrefu.
Rufaa inaweza ikachukua hata miaka 2 haijafanyiwa kazi. Huyu mfanyakazi kipindi hicho hayuko kazini, kaishaachishwa kazi, lakini hapati majibu ya outcome ya kule, na unaambiwa hawezi kwenda kwenye mahakama mpaka maamuzi ya mwisho ya pale ili aweze kwenda mahakamani.
Yafanyike huko. Bila shaka kama alivyo na matumaini Dr. Tea hapa, bila shaka tuwe na matumaini pia itakapofika Mei Mosi.
Kwenye hili ni kweli.
Nikushukuru sana Mashaka kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Mashaka Halfani Ngole, huyu ni wakili na amejikita zaidi pia katika sheria za kazi.
Nakushukuru pia.
Nikushukuru sana Dr. Tea Ntara, mbunge viti maalum ukiwakilisha kundi la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegene, kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi na kukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante kwa kuwa nasi.